Nafanya kama CHP within Kitui Village. Mi ni lead wa Kitui unit. Tunakuwaga na changamoto kama ma CHV juu tuko na au ma foreigners within our area Tanzania, tuko na Wakongo na hao watu wa hiyo wao watu wa kutoka nje wengi hawakubali hizi chanjo. Saa kuwa convince kupata hizo chanjo kama ya polio, kama ya measles inakuwaga ni challenge. Inakuwaga ni challenge. Sasa tuna communicate na nyumba kumi na chief. Sasa wanatusaidia, tunawameet. Sasa inabidi wakubali. Si tuko after mtoto achanjwe, tumzuie hizo maugonjwa kama measles, kama polio. Na kuna hao bado wapendi watoto wao wachanjwe. Unaweza enda kwa nyumba ubishe uchoke na wako ndani na hawatakufungulia. Sasa inabidi tunatembea na maaskari wa chifu, tunapewa wazee ama nyumba kumi, wanatusaidia. Wanasema hizo chanjo hawajawahi ziona kwao. Sasa wanashangaa wakikuja Kenya, kuna hizo chanjo mingi mingi Kenya haziishi. Saa zingine anakwambia mtoto wangu ulimdunga alihara, mtoto wangu umemdunga fever iko juu, labda mtoto alikuwa na kaugonjwa. Na ukimuuliza kama tukianza kudunga lazima tukuulize kama mtoto anakuaga na ugonjwa aina yoyote. Kuna watu hatuwezi mpea mpaka atibiwe apone ndio tumdunge. Yeah. Mtoto anaweza affectiwa agonjeke, fever iraise. Sasa akipeleka hosi anaanza kusema ile chanjo alipewa ndio imemletea hiyo shida. Sasa inafanya feedback inakuja vibaya, inakuja chanjo zetu ni mbaya, na si wenyewe tunajua si mbaya juu watoto wetu sisi pia tunawapea. Hii area yetu ya Kamkunji bado sijapata, lakini tuliona imepostiwa kutoka other areas ati kuna mtoto amekufa, mtoto amefanya, lakini ndio ile tunataka kama wahudumu wa afya, in case mhudumu amekuja kwako amekuuliza information kuhusu mtoto wako, kama ni mgonjwa, ukituambia the right information, hatuwezi mpea kama ni mgonjwa, tutakwambia mtoto apone ndio tumdunge. Hiyo chanjo yetu inaga shida yoyote.
Tu.
Wenye wananyamazia hawatuambii ukweli. Sasa ukinyamaza, akiongezewa hiyo dawa na iko very strong, inapigana na hiyo ugonjwa. Sasa si imepata ugonjwa ingine kwa mwili, itafanya huyu mtoto akuwe weak. Naweza waambia mtu apeane tu right information. Sisi wenyewe hatupeagi mtoto mgonjwa dawa kama ni mgonjwa, tunakurefer uende hosi useme mtoto hajapewa, nimesema asipewe juu ni mgonjwa hivi na hivi na hivi. Kamkunji iko na watu wengi, tuko na almost 5000 and above, tumefikisha 6,000 na walipewa wote na hatujaletewa malalamishi. Bado hatujapata, labda wenye unajua hii area ya Kamkunji watu wengi ni wa kuingia kutoka, business ni mingi na watu wa kutoka area tunaweza pata mtu ametoka Kiambu ama ametoka hizi side za Garissa, au anakuja na ugonjwa, wanaweza iwacha huku na waende kitambo, juu inapimwagwa kupitia choo. Saa kuna hao watu wa surveillance wenye hupitia kwa masiweji wakidrain wakipima, saa inapatikana hiyo ugonjwa iko within our area, lakini sana sana hatujaipata mtoto amepooza, ameshindwa kutembea. Unajua inasemekanaga kama mtoto ameshindwa kutembea, alikuwa akitembea alafu amelemaa ghafla, hiyo ni dalili ya polio. Sasa unaona every time and then kama kuna polio lazima hii area ipeanwe.
Kwa sababu ya watu kutoka na kuingia.
Ambia watu wenye wako within Kamkunji, hata kama we ni mtu wa kukuja, hatuchagui. Na hiyo dawa ni mzuri, si mbaya, inakinga mtoto. Unaweza pata mtu mwenye mtoto ako zero dose, alizaliwa hajapewa chanjo yoyote, hana kinga yoyote kwa mwili juu anaogopa. Wengi mtu anakuja anakwambia mimi naogopa kwenda kliniki zenu. Kwa nini? Anaona ni kama ataenda ulizwe uliingia ingiaje Kenya. Sisi hatufuatagi mambo ya umeingiaje, haja yetu ni tutibu mtoto asaidike, si mambo na we ni nani ama nini yoyote. Kwa hivyo kila mtu amake sure Hata kama umeingia leo, jua kwanza mhudumu mwenye wa afya ako karibu na wewe ni nani. Uliza mwenzako, uliza jirani, haya, hospitali iko wapi? Uende ujue iko wapi, utasaidika, hautalipishwa.